Ni kuwa vurugu ilishuhudiwa katika kanisa la ACK Holy Trinity Kitengela katika kaunti ya Kajiado baada ya waumini kutofautiana kuhusiana na uchaguzi uliofanyika miezi 2 iliyopita. Waumini wa kanisa hilo walizua vurugu katika tukio ambalo pia wanahabari hawakusazwa.
Kama ilivyo ada, waumini kote duniani huhudhuria ibada ya kanisa kila Jumapili kwa maombi maalum na kutoa shukrani. Waumini wa kanisa la ACK Holy Trinity eneo la Kitengela hii leo walielekea kanisani na nia mbadala baada ya rabsha kuzuka baina ya pande mbili kuhusiana na uchaguzi uliofanyika miezi 2 iliyopita.
Na ile shinda iko hapa kwa hii kanisa ni mchungaji anataka kugawanya ndio aweze kuhudumu kwa ukabila. Other tribes versus Kikuyus. That's where we are. Na mmeona hiyo leo na mlikuwa mnaona wakikuja kutupiga wote. Si mmeona hiyo? Hiyo mmeona watu wa press, na sisi hatuna budi kurudi chini. Kwa hivyo hii message natuma kwa askofu.
Hata saa hizi hata sijui kama hiyo kanisa itakuwa ikiendelea. Because sasa hata nyinyi mmejionea kuna watu wa kabila hii na kuna watu kabila hii. Sisi tunataka bishop, na tulikuwa tunasema hakutafanywa masomo leo, ndio bishop a intervene atuondolee huu mtu.
Kundi moja linatofautiana vikali na matokeo ya uchaguzi huo, kundi lingine likisisitiza kuwa uchaguzi ulikuwa wa haki. Iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kutuliza hali, takriban vijana 10 wakitiwa mbaroni kuhusiana na vurugu hiyo.
Leo kanisa imesomwa juu ya polisi na polisi wamekuja waka take over the church wakiwa na bunduki, wengine wako ndani ya kanisa wakipatrol ndani na wakiisolate group moja ya kanisa. Inaonekana ni kama walikuwa na order ya kusupport group moja na group ile ingine waiweze kuitoa nje.
Wakazi kutoka eneo la Mutitu.